لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tanfa'una yawma Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Anapotajwa Mtume Muhammad, ya Allah, msalie alhabib. Nilizungumza katika darsa zilizopita neno la alhamd ndio neno la kwanza alilolitamka Adam aljanna. Adam alichemua akasema alhamdulillah, akajibiwa yarhamukallah. Neno la kwanza katika Qur'ani ukifungua msahafu ni alhamdulillah, alhamdulillah katika suratul Fatiha, bali pia inaitwa suratul Hamd. Na mtume wetu aitwa Muhammad, inatokamana na himd. Msalie Rasulullah alhabib. Bali btasim shekhe unapomsalia mtume wetu, Allahumma salli wa sallim alayhi. Tuendelee na kisa tulichokiwacha, yule mja mwema na Nabiullahi Musa, yale mambo matatu aliyoyatenda yule bwana huyu mja mwema. Tuko katika aya sasa 78 ya Suratul Kahf. Huyu bwana mja mwema akamwambia, qala hadha firaqu baini wa bainik saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra. Yule mtu akasema, huku ndio kufarikiana baina yangu, yani mimi na wewe, bas tutafarikiana sasa. Sasa lakini amwambia, sasa nitakueleza maana ya yale uliokuwa huwezi kuyastahimilia. Yale mambo matatu niliyoyafanya hukuweza kuvumilia wewe, na mimi tulielewana, usiniulize ukawa waniuliza. Amwambia, amma safina fakanat limasakina ya'maluna fil bahr faaradtu an aibaha wa kana waraahum malik ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Ama ile jahazi ambao mimi nilitoboa ilikuwa ya maskini za Mungu wafanyao kazi baharini, nilitaka kuiharibu, kwani nyuma yao alikuweko mfalme anaghusubu majahazi yote. Majahazi yakija, anaangalia ambalo nzuri analichukua, hili ataliona limetobolewa ataliacha, watalitengeza, watalitumia. Ama yule kijana niliyemua, wa amma alghulam fakana abawahu mu'minain fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Ama yule kijana wazazi wake walikuwa ni waumini, mu'minain, wazazi, tukahofu asijewatia mashakani kwa uasi na ukafiri. Huyu bwana alikuwa ana ilmu ambayo Mwenyezi Mungu amemtunuku, Ilmu hiyo Nabiyullahi Musa alikuwa hana, haimaanishi kuwa yeye ni bora kuliko Nabiyullahi Musa, lakini ni darsa kwa kila mtu. Jua unaye mwenzio ambaye wewe utamhitaji akufahamishe mambo ambayo wewe huyajui. Waweza kuwa wewe ni injinia mkubwa, but you know nothing about medicine, hujui wewe mambo ya matibabu. Ukiugua hubidi uende hospitali akuone daktari. Daktari yule yule pengine ana gari, huja likaharibika. He got no knowledge, nothing about mechanic. Hajui chochote habari ya kutengeza gari yule daktari. Itabidi ende kwa mechanic amtengezee gari. Mtu amejenga nyumba nzuri mashaallah, au sivyo? Kunatokea tabu fulani ya electricity au maji, hubidi lazima alete anayehusika na ile kazi. Sasa huyu mja Allah amempa baadhi ya elimu ambayo Musa haijui. Sasa amwambia, wa amma alghulam fakana abawahu mu'minain fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Na ama yule kijana wazazi wake walikuwa ni waumini, tukahofu asijewatia mashakani kwa uasi na ukafiri. Faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma, basi tulitaka Mola wao mlezi awabadilishie aliye bora zaidi kuliko huyo kijana aliyetakasika, kijana mzuri na aliye karibu zaidi kwa huruma. Wa aqraba ruhma. Wa amma aljidar fakana lighulamain yatimain fi almadina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wama fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Na ama ule ukuta niliyoujenga, huo ulikuwa ni wa vijana wawili mayatima kule mjini. Kulikuwa na vijana wawili mayatima, huu ukuta ulikuwa waanguka au shaanguka, mimi nikaujenga. Huyu mja mwema amweleza Nabiullahi Musa. Ama ukuta huo ulikuwa ni wa vijana wawili mayatima kule mjini, na chini yake ilikuweko hazina yao. Chini ya ule ukuta kulikuwa na hazina, na baba yao alikuwa ni mtu mwema. Wakana abuhuma saliha. Sikiza vizuri, wakana abuhuma saliha, na baba yao alikuwa ni mtu mwema. Basi Mola wako mlezi alitaka wafikie utu uzima na wajitolee hazina yao wenyewe. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik, basi Mola wako mlezi alitaka wafikie utu uzima na wajitolee hazina yao wenyewe kuwa ni rehema itokayo kwa Mola wako mlezi. Wama fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra, wala mimi sikutenda hayo kwa amri yangu, hiyo ndiyo tafsiri ya hayo ambayo wewe hukuweza kuyasubiria. Twarudi katika fadhila ya taqwa. Wa amma aljidar Fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha, na baba yao alikuwa ni mtu mwema. Nataka kuzungumza na baba na mama, nataka kuzungumza na hawa wazazi. Wataka watoto wawe wema. Taban kila kitu kinakwenda kwa kudra zake Allah jalla jalalu, lakini ziko asbab. Wewe unampeleka mtoto wako skuli ili asome kwa malengo, kesho akikua ile elimu atakayoipata itamfaa. Halkadhalik unajitahidi kwa mtoto wako awe mwema ili wema ule utamfaa hapa duniani, utamfaa kwenye kabri na utamfaa kesho akhira. Jitahidi alhabib. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith asema, waamrisheni watoto wenu swala wakiwa na umri wa miaka 7 na muwapige wakiwa na umri wa miaka 10. Sio kupiga kupiga, yani adabu ndogo. Niliwahi kueleza mimi, nilikuwa Mombasa, tulipokuwa tumemaliza swala hivi kidogo, mara nasikia kelele, nikenda, ameshikwa mtu ameiba viatu, ikawa jamaa wampiga vibaya sana. Almuhimu mimi nikaondoka. Nilipokuwa naondoka, nakutana na bwana yuaja na panga, alhabib, panga panga. Hey, ya Rabbi, ya Rabbi. Naambia kuna nini? Anaambia Sheikh Zaid, kusikia wewe kuna jamaa anaiba viatu. Sheikh, jamaa yuaja na panga, utasema yuenda jihad. Ya Rabbi, ya Rabbi. Almuhim tuwe sisi ni qudwa, sisi wazazi tuwe ni mfano. Unapokuwa wenda masjid, mtukue mtoto wako alhabib. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, waamrisheni watoto wenu swala wakiwa na umri wa miaka 7. Mamake Shafi'i rahimahumullah, tuzungumza sehemu za Palestine kule Al-Quds, baridi kali, siku za baridi, aonekana kaa nje ya msikiti, anampeleka mtoto wake miaka 7. Ambiwa huyu bado mtoto. Asema Mtume amesema waamrisheni, yani wafundisheni, waamrisheni watoto wenu wakiwa na miaka 7. Sitaki akifika 10 nianze kumpiga, naanza sasa. Yule mama shaswali, atoka na mwanawe, au pengine aswali pale nje, mtoto wake baridi kali, mtoto yuwaswali. Kwa nini asiwe imam? Swala unapokuwa wazungumza, jaribu mara nyingi kujitahidi kutosengenya. Jitahidi. Atakapokuona wewe na mamake sasa, nyinyi wazazi saa zote mwasengenya watu nini, na yeye ataingia hapo. Atakapowaona wazazi wake kuwa ni waongo, na yeye atajua, na yeye pia atakuwa mrongo. Niliwahi kueleza kisa kifuatacho. Kuna baba huyu Alikuwa katika watu wa maskani, especially weekend, wakae hapo kwenye hiyo maskani akeshe mpaka usiku wa manane ndio arudi nyumbani. Nitaeleza kisa hichi insha Allah katika darsa ijayo. Qulu insha Allah. Nimeambiwa wakati umemalizika. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuongozee watoto wetu, atujalie sisi wazazi tuwe ni kudwa, mfano mwema kwao. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.